Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Ya, kwa ukaribu kabisa Red Arrows kule Zambia, na ukitaka kumfahamu mtu ama kukifahamu kitu basi mtafute mtu wa karibu.
Kabisa, na hiyo ikatupelekea kumtafuta kiungo wa zamani wa Young Africans Thaban Kamusoko akitujalia mengi mazungumzo akiyafanya na Anwar Binde.
Siwezi sema huko na tofauti sana, lakini huku hakuna eti kuko na timu kubwa, hata na hiyo timu ndogo yenyewe wako wazuri, na sababu wamejipanga vizuri na ziko na wachezaji wazuri, wanaweza kusajili hata wachezaji maforena, wanaweza kusajili wachezaji kutoka Kameruni, Ghana, Zimbabwe, Nigeria. Ndio maana inakuwa tofauti na huko ya TZ.
Jumapili Simba inaenda kukutana na timu ya Red Arrows ambayo iko huko na tunaamini wewe umeshakutana nayo katika ligi ikiwa timu pinzani. Unaweza kuwazungumzia vipi Red Arrows?
Red Arrows ni timu nzuri, sio wabaya sana, ni wazuri na wako na experience, wako na ule James Chamanga ndo wanawasaidia na wasukuma vijana huko, lakini hawana sana experience ya kucheza Champions League, lakini ni timu nzuri.
Na aina gani ya mpira ambao wao wanacheza? Maanake tunajua Simba wanasifika kwa kuposesi, kupiga pasi fupi fupi na kushambulia na kuzuia kwa pamoja. Wao aina gani ambayo ya mpira wanaoitumia wao?
Sometimes nao wana possess, sometimes wanachezaga long balls, inategemea na timu ambao wanachezaga nayo siku hiyo hiyo, lakini si timu ambayo eti wanaweza kaidharau nini, lakini kwa Simba najua Simba itatumia advantage ya nyumbani na experience yao wataweza kufanya vizuri.
Kuna mchezaji tofauti na huyo uliyemtaja ambaye anaweza akawasumbua sana Simba au anaweza akaleta utofauti kwenye mechi hii, au wachezaji wapi ambao wa kuangalia sana katika na eneo lipi la ulinzi, eneo la kiungo au eneo la ushambuliaji?
Sana sana mtu ambaye anawasaidia ni James Chamanga, sababu ndo anafunga sana magoli. Sema tu ile ni timu ya wanachezaga pamoja, huwezi kumtaja mmoja mmoja ambaye anasema eti ndo wa kuangalia, kwa sababu wanacheza kitimu, hawana style eti yeye anasaidia timu, wanacheza kitimu, yani kwa pamoja.
Na kwa upande wa Zambia hapo Red Arrows wana mafanikio yote makubwa au ni timu ya madaraja ya kati tu?
Si sana, hawana mafanikio makubwa. Wao kwa ligi tu wanachezaga tu namba 7, namba 8, 5 hapo hapo.
Okay, shukrani sana Thaban Scara Kamusoko. Vipi, hujapamisi Bongo?
Nimepamisi sana hapo Bongo.
Hujamisi kampa tena zako zile?
Sana nimepamisi hapa Bongo.
Na kitu kikubwa ambacho nakimisi kwenye ligi ya Tanzania ni kipi?
Mashabiki wanashabikia mpira, yani inasukuma mtu, yani hata ukiwa siku hiyo ambao uko down na wewe mwenyewe yani unakuwa fresh kwa vile wanashabikia.
Na mchezaji gani wa Tanzania ambaye mpaka sasa unamisi kucheza naye?
Ni wengi tu ambao nimecheza nao. Naweza sema tu ligi ya Bongo ndio nimemiss.
Wachambuzi mmemsikia Kamusoko na angalau mmepata picha ya wapinzani wa Simba, licha ya kwamba huko wanapokutana ni eneo jingine kabisa. Yaani hii ni michuano ya kimataifa, lolote linaweza kutokea. Hupaswi kumdharau mpinzani wako, hupaswi kumunderrate na vitu kama hivyo.
Yeah, ni kweli. Na nafikiri wakati Simba walivyotolewa kwenye Champions League, post ya CEO ilikuwa imejielezea kila kitu. Kwamba hutakiwi kudharau, yeye aliandika hivyo, hutakiwi kudharau kwa mtazamo wake yeye. Kwa hiyo ni obvious wachezaji wa Simba ni kama vile nyoka alishakung'ata. Kwa hiyo sasa hivi jani likikugusa tunashtuka. Kwa hiyo hakuna namna yoyote ambayo Simba wataingia uwanjani afu wakiamini okay, labda hii timu sio dominant sana Zambia, hii timu labda haitwai sana mataji, hii timu labda ni ya kawaida kama alivyosema Kamusoko. Hawataweza wakijaribu kuingia kwa mentality hiyo, basi kutakuwa na hali ngumu sana, kwa sababu msimu huu kuna baadhi ya timu ambazo wamecheza nazo katika ligi hapa, timu ambazo huwa hazitwai mataji, huwa zinamaliza nafasi ya 7, ya 8, ya 9, na umeona games zilivyokuwa ngumu. Kwa hiyo hakuna namna yote ambayo watafikiria kwamba au Red Arrows kwa nini wasiwe kama Polisi Tanzania, kwa nini wasiwe kama Ruvu Shooting, kwa nini wasiwe kama Dodoma Jiji? Maana yake wanaweza pia wakawapa game vile vile. Kwa nini isiwe kama Biashara? Kwa hiyo wanaweza wakawapa game vile vile. Kwa hiyo Njia pekee ni kuingia uwanjani kuamini kwamba wanaenda kucheza na timu ambayo ipo hapo kwa merit, yani iko hapo kwa sababu iko pale, hawajapewa tu kwamba hebu nendeni pale Red Arrows. Wako pale ni kwa sababu kuna matokeo walipata chanya kama ambavyo Simba walipata. Kwa ni lazima kupambana kwa dakika zote 180, sio 90 tu za nyumbani, lakini kianzio ni za nyumbani 90. Ni vyema sana unabeba mtaji unaenda nao Zambia, na hilo ni jambo ambalo nafikiri Pablo atakuwa pia amesaidiwa na benchi lake la ufundi, nini ambacho cha kutarajia, demand ya mashabiki. Nafikiri demand ya viongozi anajua kwa sababu alishaongea nao, lakini kwa mashabiki maana yake watakuwa wanamwambia mashabiki ni kitu gani ambacho wanachotegemea. Lakini nafikiri hili pia itabidi liende kwa wachezaji. Wachezaji pia inabidi wa turn up. Kuna mahala tu kocha atafikia. Yaani kuna mahala tu kocha atafikia, hatomaliza zote 100%. Kuna mahala yeye atafikia, itachobaki ni wachezaji kuperform uwanjani, kwa sababu akishaka pale kwenye benchi ya ufundi hakuna kitu kingine kocha anaweza akafanya. Mara nyingi watu wanaonaga makocha wanaelekeza wanafanya vipi. Niliwahi kumsikia Pep anasema, aliulizwa pale unapokuwa kwenye touchline ukiwa unawaelekeza wachezaji ni kwa asilimia ngapi unaubadilisha mchezo? Akasema nothing.
Hakuna anachokifanya.
Ya, akwambia muda mwingine hawanisikii. Kwa hiyo mimi ninapofanya vile labda tu nashtukia tu mtu labda akiniona anajua basi kuna kitu labda kiko sawa. Lakini mara nyingine inakuwa hawanisikii, mara chache mmoja ananisikia ambaye yuko karibu. Imagine wewe uko huko alafu upande wa kulia, alafu anataka kutoa maelekezo kwa wingi wa kushoto kule, alafu mashabiki wanatapika. Yaani hiyo voko yako inakuwa ya namna gani?
Yeah.
Kwa hiyo wafanya hivi itabidi tu uonyeshe hivi mikono.
Ni ishara tu pale.
Kwa hiyo mchezaji tu labda ajue labda kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo ni mara chache sana makocha wanaweza kubadilisha kitu akiwa pale kwenye benchi la ufundi, labda mpaka warudi vyumba vya kubadilishia nguo half time. Kwa hiyo wajue kabisa wakishakatiza ule mstari mweupe wa kuingia uwanjani, it's them, ni wao sasa kuperform.
Kwa kuongezea kwenye hilo, nadhani siku moja Lee Dixon pia alikuwa anasema akishaingia uwanjani, yani amsikilizi tena mwalimu. Yani kwenye mwalimu ambaye yuko kwenye touchline kumwelekeza, yani anakwambia ni kwa wakati ule siwezi nikakuelewa chochote utakachoniambia. Kwa hiyo mostly hata kwa wachezaji nadhani pia iko hivyo. Labda kama inatokea wakati ambao kuna break imetokea, alafu ndo mchezaji akasogea karibu kukusikiliza ndo whatsoever, vitu kama hivyo vina happen. Hata kwa mfano Harry Redknapp naye mara nyingi alikuwa akikocha, unamwona kaka zake tu kwenye kocha wakati mpira unaendelea. Half time ndo atafanya hiyo team talk. Kwa hiyo mi naamini kwamba mchezo huu Simba watakuwa wachezaji wao wenyewe watakuwa self motivated kwa kile ambacho kiliwatokea mara ya mwisho. Watakuwa wanataka kuweka kila kitu sawa kwa sababu wanajua na wanaamini kwamba kilichotokea last time kiliwa disappoint mashabiki wao kwa kiasi kikubwa sana. Na sio tu mashabiki, hata wao wenyewe iliwa disappoint kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ni chance ya kusawazisha mambo. Sidhani kama wanaweza wakaichukulia hivyo lightly. Of course Kamusoko katoa hints ambazo zinaweza zikawapa hope kubwa kwamba okay, tunaenda kucheza na timu ambayo ni ya kawaida. Lakini ukawaida tunaozungumzia hapa tunazungumzia Zambia, nchi ambayo nayo yenyewe kimpira iko vizuri. Wanaweza asiwe na foreigners wengi, lakini wa Zambia tunawajua kwamba wanajua mpira. Kwa hiyo na kikubwa kabisa ambacho kwa Simba kinaweza kuchukuliwa kama threat ambacho Kamusoko amekiongea ni kwamba jamaa wanavocheza it's a teamwork. Hawana mchezaji star. Ogopa sana ukikutana na timu ya namna hiyo ambayo imekuwa settled kucheza as a team, sio kwa kutegemea individual brilliance kama kuna huyu kuna huyu atafanya vitu fulani, lakini kucheza as a team ni changamoto nyingine. So me I believe kwamba utakuwa ni mchezo mzuri, though bado naipa tip kama Simba inaweza ikashinda, na sio tu kushinda, inaweza ka qualify from this stage.
Na Kamusoko amezungumza swala la mashabiki. Kwa kule hakuna mzuka kiasi hicho kama uliokuwepo hapa. Licha ya mzuka huu kuwa umewasaidia Simba kwa kipindi kirefu pamoja na quality ambayo walikuwa nayo hususan wakiwa nyumbani, lakini Jwaneng wakaja wakaharibu hiyo shughuli na ni kama wanakwenda kuanza upya tena kurejesha imani kwamba tunaweza kufanya vizuri nyumbani. Hiyo inaweza ikawa pia inaongezea confidence, I mean confidence Red Arrows kwamba hata pale kwa Mkapa mtu anaweza.